Alkaisu man dana nafsah, mtu mwenye akili. Alkaisu, mtu mwenye akili, man dana nafsahu, ni yule ambaye ameihesabu nafsi yake. Dana nafsahu ay hasabaha, ameihesabu nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, na akafanya mambo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Huyo ndio mtu mwenye akili huyo. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawa, na yule mwenye kushindwa ambaye hawezi ni yule ambaye anaifatishia nafsi yake matamanio yake, kwa maana anayafuata matamanio yake. Wal ajizu, na yule mwenye kushindwa, man atba'a nafsahu hawa, mwenye kuifuatilizia nafsi yake matamanio yake. Watamanna ala Allah, na akatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala mazuri mbalimbali. Watamanna ala Allah, na akatamani kwa Allah mazuri mbalimbali. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imepokea Imam Tirmidhi na akasema hii hadithi ni hasan. Tayib, maana ya hadithi hii ni sahihi kwamba mtu mwenye akili sawa sawa ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake. Huyu ndio mwenye akili sawa sawa ambaye anaihesabu nafsi yake, yani anahesabu nafsi yake kwamba inafanya nini. Yani ukaangalia kukawa kuna madhambi ambayo unayafanya, ukayatazama haya madhambi kwamba uyaache, na katika utiifu na ibada unazozifanya kwamba uzikithirishe, ufanye ibada kwa wingi. Kwa hiyo mtu wa sampuli kama hii ambaye ni alqais man dana nafsah, naam, mtu mwenye akili ambaye anaihesabu nafsi yake. Kunu maaya ya shababu, kuweni na mimi. Alqais, yule mtu mwenye akili, man dana nafsahu, ni yule ambaye anakuwa anaihesabu nafsi yake, anatazama mwenendo wa maisha yake yanavyoenda, kwamba yuko sawa au hayuko sawa, anakosea wapi, ameharibu wapi. Naona. Ama yule mwenye kushindwa ambaye hana akili, haitumii akili yake vizuri, ni yule ambaye anafatisha matamanio. Lakini mwenye akili la, ye anahesabu nafsi yake na anafanya mambo ambayo yatamsaidia baada ya mauti, yatamsaidia baada ya kufa. Yani unaangalia kwa baada ya kufa utalipwa nini? Kwa sababu imma janna wa imma nar, ima utaingia peponi wa ima utaingia motoni. Sasa kuna matendo ambayo unayafanya yatakusaidia kuingia peponi, na kuna matendo ambayo utayafanya yatakusaidia kuingia motoni, yani yatakusababishia kuingia motoni. Sasa ache yale ambayo yatakupelekea motoni, fanye yale ambayo yatakusaidia kuingia peponi. Wewe ndio utakuwa miongoni mwa wale ambao wana akili. Alkais man dana nafsahu, mtu mwenye akili ndiye mwenye kuhesabu nafsi yake na akafanya yale ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Walajizu man ittaba nafsahu hawa, yule mwenye kushindwa ambaye ni mjinga, hana akili, haitumii akili yake katika mambo mazuri, haitumii akili yake katika mambo mazuri, ni yule ambaye nafsi yake inafuata matamanio yake, nafsi yake inafuata matamanio yake. Watamanna ala Allah, na akawa anatamani kwamba nitaingia peponi. Utamkuta kwenye disco, utamkuta kwenye uzinifu, kula riba, kuiba, mambo mbalimbali ambayo ni mabaya, lakini huyo huyo anaona kwamba ataingia peponi, bali atakuwa ndani ya Firdaus al-A'la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani hii sio sifa ya as-salafu salih, as-salihun. As-salihun ya'malun wa yuslihun ma al-khawf. Watu wema wao walikuwa wanafanya matendo mema tu. Watu wema wanafanya matendo mema, lakini wanaogopa inawezekana wasikubaliwe. Wanaogopa inawezekana wasikubaliwe. Tofauti na wale watu ambao ni waovu.
Wale waovu wanaharibu, yufsidun, yufsiduna wala yuslihun, wanaharibu na wala hawatengenezi. Pamoja na ule uharibifu wake, pamoja na ule uharibifu wao, wanatamani na wanategemea kwamba baadaye wakifa watapata pepo. Tofauti na watu wema. Watu wema wanafanya matendo mema na wanaogopa wasiokubaliwa, lakini watu waovu wanafanya maovu na wanaona watasamehewa na wataingia peponi. Nasalullah salamata wal afia.